Wengi wanaifahamu sana Clouds Media na zaidi sana mabosi wake akiwemo Joseph Kusaga ambaye ni mkurugenzi wa Clouds Media pamoja na Ruge Mutahaba ambaye ni mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji. Ni muda sasa umepita tangu zisikike taarifa za kuugua kwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Ruge Mutahaba, ingawa taarifa zake kutokupatikana moja kwa moja, lakini kutokana na ukaribu aliokuwa nao na watu mbalimbali, imeelezwa kuwa hali yake ya kiafya sio nzuri. Taarifa aliyotoa mmoja wa viongozi wa juu wa Clouds Media Sebastian Maganga kuhusu hali ya Ruge wakati akizungumza katika kipindi cha Clouds 360 alisema kuwa mwezi wa 5 kuelekea mwezi wa 6 hali ya Ruge haikuwa nzuri, ambapo aliomba muda kidogo ili akashughulikia afya yake. Maganga aliendelea kusema kuwa baadaye ripoti za kimatibabu zikasema kuwa muda wa kupumzika ni mdogo, hivyo akaongezwa muda, na katikati ya mwezi wa 6 na wa 7 alirejea na kasi ya kawaida hadi kukaribia kuanza Tigo Fiesta Morogoro. Lakini baadaye alitoa taarifa kuwa ilibidi kurejea tena katika matibabu, ambapo hadi wakati huu bado hali yake si shwari na anaendelea na matibabu. Pengine utajiuliza Ruge ni nani? Hapa na kufahamisha kwa ukaribu kabisa kuhusu mkurugenzi huyu ambaye anatajwa sana na vijana walio wengi kuwa na msaada mkubwa katika kuyafikia mafanikio yao, na mmoja ni Nikki wa Pili, mwanamuziki kutoka kundi la Weusi jijini Arusha, aliyekiri kupitia mtandao wake wa Instagram. Ruge Mutahaba amezaliwa mwaka 1970 mjini Brooklyn katika jiji la New York nchini Marekani. Huyu ni mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji katika kituo cha Clouds Media Group kinachomiliki radio pamoja na televisheni nchini Tanzania. Katika upande wa elimu ni kuwa Ruge alipata elimu yake ya sekondari katika shule ya primary ya Arusha ambapo alisoma pale darasa la kwanza hadi la sita, ambapo baadaye alihamia shule ya msingi Mlimani ambapo ndipo alimaliza elimu yake ya msingi. Baadaye alijiunga na shule sekondari Forodhani katika elimu ya sekondari, na baada ya kumaliza na kufaulu alijiunga na Pugu High School kwa elimu ya sekondari ya juu, yaani advanced level. Inaelezwa kuwa baadaye alijiunga na chuo kikuu cha San Jose katika jiji la California nchini Marekani, ambapo alisomea shahada ya kwanza katika masoko, yaani bachelor degree in marketing, na baadaye alisoma shahada nyingine ya fedha, yaani bachelor in finance. Taarifa zinasema kuwa wakati akiwa masomoni nchini Marekani, rafiki yake ambaye pia ni bosi kutoka Clouds Media Joseph Kusaga alikuwa DJ katika night club iliyokuwa ikifahamika kama Clouds Disco. Kuanzia hapo sasa Ruge alikuwa msambazaji wa vifaa mbalimbali vya kuendeshea club hiyo, na baadaye baada ya kurejea nchini Tanzania alipomaliza masomo yake aliunganisha nguvu kwa kuungana na Joseph Kusaga, ambapo walifanikiwa kuanzisha Clouds Media wakati huo katika jiji la Arusha. Clouds Media imekuwa mstari wa mbele katika kuwasaidia na kuwashika mkono watu mbalimbali hasa vijana katika kutafutia fursa mbalimbali kuweza kujiinua wenyewe na kuchangia kikamilifu kabisa katika maendeleo ya jamii na taifa lao. Hata hivyo, katika upande wa familia inaelezwa kuwa Ruge hajawahi kutangaza kuwa rasmi, lakini amewahi kuwa na mahusiano na alikuwa mtangazaji wa Clouds TV Zamaradi Mketema, ambapo alifanikiwa kupata watoto wawili kabla ya kutengana, ambapo kwa sasa Zamaradi yupo katika ndoa na mwanaume mwingine ambaye walifunga ndoa mwaka 2017. Hayo ni machache kati ya yale uliotamani kuyafahamu kuhusu Ruge Mutahaba, mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji kutoka Clouds Media Group. Kiu na maombi ya wengi ni kumwona anapona na kuwa salama ili aendelee na kazi yake huku akiendelea kuwashika mkono vijana mbalimbali.